Nyaga nyua zangu, msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato kuita mkutano. Siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe hadithi ya mzee mmoja. Kuna mzee mmoja alipanga safari yake. Siku ya safari ilipofika, akaabiri gari. Hakuabiri gari matatu, lakini akapanda lori. Sasa akiwa kule juu ya lori, lori ikiwa inaenda, lori iko mwendo wa kasi, akiwa amevaa kofia kichwani mwake, kwa sababu upepo ulikuwa mwingi, ukaja kuondoa ile kofia likaanguka. Sasa akajaribu kusimamisha dereva, lakini dereva hakusimama kwa sababu hakusikia ile sauti ya yule mzee. Mzee akaitana, mzee akaitana, "Dereva simama, dereva simama, kofia yangu imeanguka." Lakini dereva hakusikia. Kitambo dereva asikie, sasa imechukua kama kilomita 2. Dereva akasimama, akamuuliza yule mzee, "Wewe mzee, mbona unanisumbua? Nini mbaya na wewe?" Akasema, "Hapana, ngoja simama dereva, kuna kofia yangu imeanguka." Yule dereva akasema, "Sasa ni sawa, kofia imeanguka, chagua mambo mawili, nikuache hapa upate kofia, ama uache kofia twende." Nataka niseme hivi, kuna mambo mengine madogo madogo ambayo yasikuzuie wewe kusonga mbele. Wachana nayo, songa mbele, utamwona Mungu. Basi watu hawa wakawa wanamtolea Mungu. Watu hawa wakawa wanafanya kazi ya Mungu vizuri. Watu hawa wakawa wamejitolea kwa ajili ya madhabahu ya Bwana. Watu hawa wakawa wanatoa dhabihu iliyo safi. Watu hawa walikuwa wanakuja na manukato kwa ajili ya kujenga madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ilifika muda watu wale wakaanza kugeuka. Masaa ilipofika, watu wale waliacha chenye walikuwa wanafanya. Watu wale wakaacha mapenzi ya Mungu. Watu wale wakawacha Mungu, wakawa wanafanya mambo yao yenyewe. Bwana akaja akakasirika, akasema, mbona mnafanya hivi? Mbona mmeacha kumtumikia mimi, mnatumikia miungu mingine? Mbona mnaniasi? Mbona mnafanya matendo ambayo sio yanayonipendeza? Ule upendo ambao mlikuwa nao uko wapi? Ule upendo ambao mlikuwa nao tangu mwanzo uko wapi? Bwana akaghadhabika. Mungu akakasirika ni kwa ajili ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akasema, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama sufu, zitakapokuwa nyeupe kama theluji. Yeyote atakayesikia sauti ataishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakawa ule upendo wa kwanza wamewacha. Sadaka ambazo walikuwa wanatoa mara ya kwanza ilikuwa zikupendeza Mungu, lakini baadaye wakaanza kuregea nyuma, wakaanza kutoa sadaka ambazo hazikubaliki mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Ikafika masaa matoleo yao yalikuwa ni matoleo maovu. Matoleo yao yalikuwa si matoleo ya kuenda mbele. Hata wakiomba Mungu hawezi kusikia hayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akakasirika, akasema, sasa wanadamu, angalieni, mumefanya dhambi, mumeniasi. Yale ambayo mlikuwa nayo mara ya kwanza sio sahihi mnayofanya leo. Ule upendo ambao mlikuwa nao, yale mapatano ambayo mlikuwa nayo katika nyumba hii, sio mapatano ambayo mnayo sasa. Dhabihu ambazo mnazotoa sasa sio dhabihu ambazo zinanipendeza mimi. Kuanzia leo sitasikia tena sauti yenu. Bwana asifiwe sana. Bwana Mungu akakasirika, akasema kuanzia leo sitasikia tena sauti yenu. Akasema ya kwamba angalieni dhambi zenu zimekuwa nyekundu, mumetenda dhambi kwa muda mrefu, mmefanya makosa nikiwaangalia, lakini leo hii sitavumilia tena. Bwana asifiwe sana. Mungu akajirudia tena, akaona mwanadamu ni mwanadamu tu siku zote. Maana moyo wa mwanadamu kunena tu yaliyo moyoni mwake siku zote. Mwanadamu ni yule yule ambaye anamjua. Mungu akasema ya kwamba dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama sufi, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yule ambaye atasikia sauti hii atakula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana. Huenda uko hapa Kile ambacho unapitia siwezi nikajua. Pale ambapo ulishawishika mpaka ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu siwezi nikajua. Pale ambapo ulishawishika mpaka ukaenda kinyume na Mungu siwezi nikajua. Lakini Bwana leo ananiambia kwamba hata dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji.
Amen.
Watakaosikia sauti hii, watakaonitii leo hii, hawatakufa bali watakula mema ya nchi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hosea 4:6 inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Hebu nisomee hapo msomaji. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Maarifa ambayo walikuwa nayo, ule upendo ambao walikuwa nayo mbele za Bwana, wameacha. Wameacha kumwabudu Mungu, wanaabudu miungu mingine. Wameacha kusikia sauti ya Mungu, wanasikiliza sauti nyingine. Hosea 4:6. Bwana anasema njoni tusemezane. Njoni tusemezane. Ni wapi ambapo ulikosea? Njoni tusemezane. Dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Mtakapoitii sauti ya Mungu mtakula mema ya nchi. Hosea 4:6 bado.
Watu wangu wanapotezwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu.
Thank you very much.
Mimi kwa kuwa.
Yes. Maandiko yanasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, na kwa sababu umenikataa mimi, Mungu naye amekukataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Baada ya watu kuongezeka duniani, walikuja walimwacha Mungu wakafanya mambo yao wenyewe. Mungu naye pia aliwaacha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema, njoni tusemezane. Ni wapi ambapo mlikosea? Ni wapi ambapo mlienda kinyume na mimi? Ni wapi ambapo ulishuka? Ni shimo gani ambalo uliingia? Maana dhabihu zenu mlikuwa mnatoa dhabihu nzuri, mlikuwa mnatoa sadaka nzuri, baadaye mkaja mkageuka, mkaanza kujifanyia mambo yenu wenyewe, mkaanza kutoa dhabihu ambayo haimpendezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati ulipofika Mungu akakasirika, akasema hii siwezi nikavumilia. Kwa sababu gani? Mwanadamu hawezi akashindana na mimi siku zote. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu kwa sababu ni mwenye huruma akasema ya kwamba mwanadamu, njoo tusemezane. Dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Mtakaposikia sauti ambayo leo inanena, mtakula mema ya nchi. Jiulize moyoni mwako, wakati ulipoanza na saa hii uko wapi? Ni wewe mwenyewe ambaye unajijua vyema. Ni wewe mwenyewe ambaye unajua penye uko. Unajua ni wapi nilipitia, unajua ni wapi nilifanya makosa, unajua ni wapi nilitenda dhambi, ulijua ni wapi nilienda mpaka nikafikia kiwango hiki. Mungu leo anakuita, Anakuambia njoo tuongee, njoo tusemezane, maana masaa imefika, siwezi nikavumilia tena huo uovu wenu. Mlikuwa mkisaidiana nyinyi na nyinyi, mlikuwa mkisaidiana nyinyi na nyinyi, lakini saa hii huo upendo hauko tena. Bwana anakuita leo, njoo tusemezane. Hiyo dhambi itakapokaa muda mrefu kwako, hiyo dhambi itakaa muda mrefu kwako, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Usivumilie kukaa venye uko, usivumilie kukaa venye uko. Ni wewe ambaye unajua kile chenye ulifanya. Hosea akasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Ile maarifa ambayo walikuwa nayo mwanzo sio sahihi ambayo wako nayo. Je, maarifa yako yalienda wapi? Maana kwanza ulikuwa hauko hivyo, lakini saa hii kuna mambo kwako yamebadilika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nisomee Warumi 3:23 mpaka 25. Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23. Warumi 3:23.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Yes. Yes.
wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Yes. Yes.
Tunaenda mpaka ngapi?
25 ndo mwisho.
Nimefika hapo.
Ah, sawa. Okay. Maandiko yanasema hivi, watu wangu maandiko yanasema hivi ya kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa bure. Wamehesabiwa bure. Yule mama akaletwa kwa Yesu. Alipoletwa kwa Yesu, watu wamemzingira. Wakasema, Yesu huyu tumemleta akitenda dhambi. Lakini Torati inasema ya kwamba mtu kama huyu anapopatikana katika hali hii anapigwa kwa mawe hadi afe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu akasema ni sawa, nimesikia malalamishi yenu, lakini naomba tuelewane kitu kimoja. Yule ambaye atakuwa wa kwanza, yule ambaye hajafanya kosa miongoni mwenu, awe wa kwanza kumpiga mawe mtu huyu. Yesu akainama chini, akisimama hakuna mtu ako hapo. Yesu akasema, mama, nenda, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe sana. Unajua mwenyewe ni wapi ambapo ulimkosea Mungu. Unajua mwenyewe ni mahali ambapo uliteleza ukaingia kwa shimo. Unajua mwenyewe ni wapi ambapo uliwaacha maagano ukaingia katika agano lingine. Unajua mwenyewe ni wapi ambapo uliteleza. Mungu anasema njoo tusemezane. Masaa imefika Ya watu kutubu. Kuna watu wanakuja kanisani lakini hawana upendo wa Mungu ndani yao. Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ni ibada ya kawaida, lakini kwake yeye haimuumi. Anakuja tu kwa sababu ni siku ya kawaida. Mungu naye akakasirika kwa ajili ya hiyo, akasema kwa sababu mwanadamu amepungukiwa, ametenda dhambi akapungukiwa, haki haiko tena kwake. Ni wapi ambapo ulikosea? Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Leo hii mwanadamu uko hapa, Mungu anasema njoo tusemezane. Ni wapi ambapo ulikosea? Ni wapi ambapo ulikosea? Hivyo sivyo ulikuwa nayo mwanzo. Mwenendo ambao ulikuwa nao mwanzo sio mwenendo ambao uko sasa. Dhabihu ilikuwa ukitoa mwanzo sio dhabihu ambayo ulikuwa unatoa sasa. Je, ni wapi ambapo ulikosea? Njoo tusemezane, anasema Bwana. Dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Masaa imefika sasa, ni kwako wewe sasa, ni kwako wewe. Maana kila siku tunahubiriwa, kila siku tunahubiriwa, lakini tunapotoka hapa tunaacha kila ambacho tumehubiriwa, tunaenda kufanya mambo mengine ambayo sio mapenzi ya Mungu. Sasa watu hawa kwa sababu walitenda dhambi wakapungukiwa na ule utukufu, maana utukufu ulikuwa juu yao, haki ilikuwa kwao. Lakini sasa baada ya kwenda kinyume na hiyo haki wakatenda dhambi. Baada ya kwenda njia ambayo sio hiyo wakatenda dhambi. Watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Je, maarifa ulikuwa nayo yako wapi? Hayo maarifa ambayo ulikuwa nayo yako wapi? Mama akaletwa mbele ya Yesu, akaletwa ameshakiwa. Tumekuja Rabi huyu, tumemfumania amezini huyu. Sasa sheria inasema tumpige hadi akufe. Lakini Yesu akasema, mmoja wenu ambaye hajatenda dhambi ama hajafanya makosa, awe mmoja kumpiga huyu mwanamke. Wako wapi wale washtaki wako? Wale ambao walikushtaki kwa ajili ya hiyo wako wapi? Wamekuacha peke yako, wamekuacha peke yako. Bwana asifiwe sana. Mathayo 4:16 inasema ya kwamba wale wote waliokuwa katika giza waliona mwangaza. Wale ambao walikuwa katika giza, mwangaza uliwazukia, wakamwona Mungu. Wale ambao walikuwa katika uvuli wa mauti wakamwona Bwana, wakatubu dhambi zao, wakarejea tena kwa Mungu, upendo ukawarudia. Matthew 4:16.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia.
Maandiko yanasema wale ambao walikuwa katika giza, wale ambao walikuwa wamefinyiliwa na shetani, wale ambao walikuwa katika dhambi, wale ambao walikuwa katika hiyo, sasa mwanga umewarudia tena. Njoni tusemezane, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe, anasema Bwana.
Mtakapokubali na kusikia hiyo sauti, mtakula mema ya nchi. Wale ambao walikuwa katika giza wakaona mwangaza, wakamrudia Mungu tena, Mungu wao, wakaanza kusherehekea, wakaanza kujirejelea tena kile ambacho walikuwa wamekosea, sasa wakajirekebisha. Bwana asifiwe sana. Ninajua uko hapa, ni wewe mwenyewe unajijua kile ambacho unapitia. Yesu alikufa msalabani ni kwa ajili ya mimi na wewe tukaweze kuokolewa, na hayo yote yakaisha pale msalabani. Leo kuna mtu hapa aende akatubu, maana masaa imefika. Haiwezi ukakaa penye uko, haiwezi tukakaa penye tuko. Kila siku tunakuja kanisani, lakini hatuwezi kubadilika. Kila siku tunakuja kanisani, lakini hatuwezi kubadilika. Mambo tu ni yale yale ambayo tunayafanya, yale yale ambayo tumeacha kule nyumbani, ndio yale yale ambayo tunakuja kuyaleta hapa. Bwana akakasirika nazo sadaka zao, akasema mnanitolea sadaka nyingi, lakini sasa angalia hiyo dhambi mwanzo, mnafanya makosa. Angalia na hapo ambapo ulikosea. Wengi wenu wa sadaka hawezi nivutia mimi nije kwako. Kuna kitu ambacho Bwana anataka, kuna kitu ambacho Bwana lazima ujikubali, lazima utubu, lazima mwambie Mungu nisamehe dhambi zangu. Hata utakapotoa ile sadaka, unatoa sadaka lakini unajua kuna jambo Mungu anaenda kutenda kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana akakasirika akasema, hata maombi ambayo mnaomba maombi mengi, mtu anaomba lisaa lizima, anaomba masaa mawili, hiyo siwezi kusikia. Mwanadamu, njoo tusemezane, maana hiyo makosa ambayo uko nayo ukikaa nayo hivyo utaenda kabla ya wakati wako. Dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu, dhambi zenu zitakapokuwa nyingi, zitakuwa nyeupe, anasema Bwana. Mtakapokubali tu, mtakapokubali. Warumi, maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu watu wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini leo hii kuna mtu ambaye anaenda kurejeshewa kile ambacho amepoteza. Leo hii natamani kuna mtu ambaye anaenda kuacha kile ambacho alikuwa anafanya. Leo hii kuna mtu anaenda kutoka mahali alikuwa asonge kiwango kingine. Mathayo 11:28. Yesu akasema ya kwamba njoni nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11:28.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Mathayo 11:28.
28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu akasema hata kama mmekaa katika hiyo siku nyingi, lakini leo kuna nafasi ya mtu kwenda kuokolewa. Hata kama umekaa hapo kwa siku nyingi, ulikuwa katika kifungo kwa siku nyingi, lakini leo kuna nafasi yako wewe kumwona Mungu. Yesu akasema njoni nyote ambao mumelemewa na mizigo. Njoni nyinyi nyote ambao mumelemewa na mizigo. Njoni nyinyi nyote ambao mmekaa katika dhambi. Njoni nyinyi nyote ambao mmekaa katika hiyo hali kwa siku nyingi, nami nitawapumzisha. Usikae hapo mahali huko mpaka ukakufia hapo. Kuna masaa tena ya kutubu na kumrejelea Mungu. Kuna masaa tena ya kutubu ambayo Bwana anakungoja. Anasema utakapotii sauti hii, utakula mema ya nchi. Hautakufa. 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 Huyu mtu aliposimamisha ule dereva, Dereva akamwambia, ni sawa nimesimama, mbona kijana unanisumbua? Nichagulia mambo mawili. Ama nikushukisha hapo uache hiyo kofia nyuma, uache huko nyuma, ama uache kofia tuende. Halo, masaa imefika sasa. Masaa imefika. Waliokuwa katika giza walimwona Mungu. Yale matendo ambayo walikuwa wamewacha walimwona Mungu sasa. Kuna mtu hapa leo anaenda kuacha kile ambacho alikuwa akifanya. Sijui ni makosa gani ambayo umefanya, sijui ni nini ambacho umefanya, lakini leo hii kwa sababu ni Pasaka, kuna mtu hapa anaenda kuokolewa. Kuna mtu hapa anaenda kutubu dhambi. Maana Mungu yuko tayari, yuko tayari kwa wale waliovunjika moyo, na aje tena kuwaganga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu hawa wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Waliopungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu walikuwa wametenda dhambi, ile haki ikaondoka. Ile haki ikaondoka. Ndio maana wanakuja penye wao kila siku, hawezi kubadilika. Kila siku tu mawazo ya wanadamu ni yale yale. Ufunuo 2, Ufunuo wa Yohana 2:4 mpaka 5. Ufunuo wa Yohana 4, Ufunuo wa Yohana 2:4 mpaka 5. Angalia ni wapi ambapo ulikosea. Ufunuo wa Yohana 2,
Lakini nina neno juu yako ya kwamba
Ufunuo wa Yohana 2:4 mpaka 5. Ufunuo wa Yohana 2:4 mpaka 5.
ndio hiyo kwa pamoja.
Nitasoma. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Maandiko yanasema hivi: angalia ni wapi ambapo ulikosea. Angalia ni wapi ambapo uliacha mapenzi ya Mungu, ukarudie tena katika njia zake ukatubu. Angalia ni wapi ambapo ulikosea. Siku hii ya leo ikiwa ni Pasaka, siku hii ya leo ikiwa tunasherehekea Pasaka, angalia ni wapi ambapo ulikosea. Angalia ni wapi ambapo ulikosea, ukafuata njia ambayo inastahili. Je, upendo wenu uko wapi? Upendo ambao ulikuwa nao uko wapi? Upendo wenu uko wapi? Angalia ni wapi ambapo ulikosea. Bwana anakuita leo, anasema njoo tusemezane, maana hiyo masaa imefika, imekuwa ni ngumu. Bwana hawezi akavumilia kuvumilia tena hiyo hali ambayo unapitia. Bwana anakuhitaji, Bwana anakuita. Siku hii ya leo ikiwa ni Pasaka, kuna mtu hapa akatubu, akawacha kile ambacho alikuwa anafanya huko nyuma, akamrejelea Mungu tena, maana masaa imefika. Wale ambao walikuwa katika uvuli wa mauti waliona mwangaza, waliokuwa katika giza waliona mwangaza. Yesu akasema, njooni nyote ambao mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Angalia ni wapi ambapo ulikosea. Je, ule upendo ambao ulikuwa nao mwanzo, saa hii upendo huo uko wapi? Je, huo msaada ambao ulikuwa unasaidiana na watu, je, saa hii huo msaada ulienda wapi? Sadaka ambayo ulikuwa ukitoa kutoka mwanzo, saa hii iko wapi? Umeacha mapenzi ya Mungu, unaanza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Watu wangu wanaangamia Kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Lakini mtakapokuja tena sasa kujirudia, kunirudia mimi na kutubu makosa yenu, nami nitawarudia nyinyi, nani mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana. Wakati Musa alipopanda kule juu kwenda kuomba kwa Mungu, akishuka chini, watu wameanza kujitengenezea, wakaanza kutengenezea ndama ya dhahabu, wanaabudu miungu mingine, wanasherehekea pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu akakasirika. Mungu akakasirika. Mungu akakasirika. Ninajua leo umekuja hapa. Ninajua leo umekuja hapa. Lakini kuna jambo moja ambalo Mungu anataka ufanye. Kuna makosa ambayo umeyafanya, mimi siwezi nikajua ni nini, lakini wewe mwenyewe unajua. Kumbuka ni wapi ambapo ulikosea. Ufunuo inasema ya kwamba kumbuka ni wapi ambapo ulikosea. Ule upendo ambao ulikuwa nao sasa uko wapi? Maana ulikuwa hauko hivyo kutoka mwanzo. Dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Mtakapotii sauti ya Bwana mtakula mema ya nchi, hamtakufa. Lakini msipotii sauti ya hiyo sauti mtaangamia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakaja pamoja, walikuwa na mapatano, walikuwa wanaenda njia moja, walikuwa wakienda kuabudu Mungu, lakini kwa sababu walipata mawazo yao wenyewe, wakaacha ule upendo wa Mungu, wakaacha yale mausia ya Mungu, wakaacha ile haki. Bwana asifiwe sana. Wakapotea. Kile chenye walikuwa wanafanya kutoka mwanzo sio sahihi ambacho wanafanya. Baada ya kuwa wamekuwa wengi pale, walianza kujifanyia mambo yao wenyewe. Walianza kwa wana wao kwa wao, binti kwa mabinti, huyu na huyu. Lakini Mungu akakasirika, akasema moyo wa mwanadamu ni ule tu, unajua moyo wa mwanadamu ni ule. Naye Mungu akawacha wakajifanyia mambo yao wenyewe. Njoni tusemezane, anasema Bwana. Masaa imefika. Kuna mtu hapa anaenda kutoka hiyo nafasi ambayo ako, maana sio nafasi yake hiyo. Hiyo nafasi ambayo ako si yake, anastahili kuwa mahali kwingine, lakini kwa sababu kuna mtu amemzuilia kuwa pale, ndio maana amekaa pale, hajui la kufanya. Lakini leo hii maandiko yanasema ya kwamba utakaposikia hiyo sauti, utakaponitii tena, mtakula mema ya nchi. Mtakula mema ya nchi. Njooni kwangu mliolemewa na mizigo. Njooni kwangu ambao mmelemewa na mizigo, naye Bwana atawapumzisha. Mungu anasema niite leo, mimi ni Bwana mwenye nguvu, mimi ni Bwana mwenye uwezo na mamlaka. Niite leo nami nitaitika. Kuna mambo makubwa ambayo nitafanya kwa ajili yako. Kuna mtu hapa ambaye sijui ni nini anapitia katika maisha, lakini Mungu unaenda ukanisamehe. Nisamehe Jehova. Naye Mungu kwa sababu hakai mbali, Mungu anakaa karibu na wewe. Mungu atakwenda kusamehea. Utakapokwenda tubu, utakapokwenda kutubu. Watu hao walikuwa wanaenda pamoja. Watu hao walikuwa wanatoa sadaka nzuri. Watu hao walikuwa wanatengeneza madhabahu. Madhabahu ilikuwa imeinuka. Wakaelewana, tujenge madhabahu. Tumwinulie Mungu. Tumwinulie Bwana. Lakini wakaja baadaye, huo upendo ukatoka. Hata maombi ambayo walikuwa wanaomba sahihi, Mungu hawezi akasikia tena. Wanaomba maombi mengi, lakini Mungu hawezi akasikia tena. Mungu anasema njoo tusemezane mwanadamu. Njooni tusemezane. Maana dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Haijalishi umekaa katika hiyo hali kwa muda gani, lakini masaa leo imefika, Mungu anakuita. Anakuambia njoo mwanangu, njoo mwanangu, usiende kaburini.
Kabla hujanirejelea mimi. Usiende, usiende kabla hujanirejelea mimi. Kabla hujanirejelea mimi usiende. Watu hawa wakajifanyia mambo yao wenyewe kwa sababu utukufu ulikuwa hauko tena juu yao. Wakaanza kutenda dhambi, wakaanza kutenda makosa. Utukufu wa Bwana ukatoka juu yao, ile haki ambayo walikuwa nayo ikatoka. Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nawe utapumzisha mzigo wako. Leo unaenda kuacha hapa, utatoka hapa sio vile umekuja, utatoka hapa ukiwa huru, utatoka hapa ukiwa umekombolewa. Bwana asifiwe sana. Naomba ukasimame kwa miguu ya.